Alright. We, saseni. Kama wewe ni mwanaume umekaa karibu na msichana mrembo, muulize utakunywa nini. Hii tabia ya wanaume kujikausha na mumekuja na wasichana show si poa. And you know, there are some things that happen to us naturally that we cannot explain. Kuna vitu zetu tuwapenia zenye huwezi explain. Saa zingine ndio unasikianga mtu amekaa mahali unasikia ati ai, mimi ni kama nimerogwa. Sijui shida yangu inakuanga nini. Like ushaikuwa umekaa kwa matatu, haujalala, you are very sober. Unasikia hata kitu watu wanasema, unaona hata mbele, lakini akili yako haiyuko hapo. Unafai kushukia mahali kama Bomas. Gari inafika Bomas, unasikia makanga ameita, haya, watu wa Bomas. Wewe unamwangalia tu. Anaita tena, nimesema watu wa Bomas ni hapa. Unamwangalia tu hadi makanga anaingia kwa gari, unasikia kuna mzee alisema anashukia Bomas, please, hii ndio stage. Hiyo kitu inakudhi hadi unaamua kuback up makanga. We bana, kama hakuna mtu twende. Wengine wetu tunachelewa kazi. Makanga akigonga gonga gari hivi itoke, ndio akili yako inarudingi. Na juu ulikuwa na kiburi huwezi mwambia asimamishe. Unageukianga tu mwenye ulikuwa umekaa na wewe na sauti ndogo. Ati hey, jameni wamenipitisha. Eh? Kiburi. And I came to realize that Kenyans we love backups. Wakenya tunapenda kusapotiwa mahali hata hatufai. But you know the worst place yenye huwezi patiwa backup na watu ni kwa gari. Ushaona mtu umeingia kwa gari, conductor amekujia pesa, umempea 50 akakwambia pana, gari ni 100. Mtu atakanga kuongea na sauti kubwa kwa gari, kila mtu akusaidie. No! Tuliingia hii gari mkisema ni 50. Unageukia mwenye ako side, si walisema ni 50? We, si walisema 50? Ukigeuka hii side nyingine, mwenye alikuwa amekaa hii side anatoa 100 safi. Anapeana. Unashikanga na aibu, unaingia kwa mfuko ukinungunika. Hii Kenya tungekuwa united, tungekuwa na deni ya China. Yeah? And you know, like Tanzania, like there was a day I was in Tanzania, hao wasee wako very organized. Unajua Tanzania ukipatia makanga pesa fair, anakuambianga, ah, nashukuru sana. Hata ukishuka anakufuatilia bado. Haya, na ukuwe na siku njema, kwa heri. Huku Kenya makanga akikwambia asanti, hiyo kitu inakusumbuanga ukiwa kwa gari. Inabaki tu uulize, na unaulizanga na ujanja. Ati ai, hapa nimeambiwa asanti, kwani mumelipa ngapi? Kwani mumelipa ngapi? Mumelipa ngapi? Ah, mimi nimelipishwa 30. Makanga, si utanisaidia na hiyo mbao? Eh? Lazima uulizie. And let me teach you one thing. If it ever happens, umeenda kwa mtu, umemtembelea na bahati mbaya umempata ndio anakula. Jifanye huko si chakula ilikuwa umekuja kukula. Akikuwekea chakula mwambie ati ah, mimi hata niko sawa, punguza hii umeniwekea mingi. Ndio muonyeshe huko umekuja kukula. Na kama we ni mtu wa nyumba, ukiambiwa punguza, kama ulikuwa umemwekea mchele na viazi, toa viazi moja. Kama ni mchele na nyama, toa tu nyama kidogo na kastiu. Hiyo ndio kupunguza. Kuna watu hutake advantage ukiwaambia punguza. Wewe ni mtu wa nyumba umekuja pale ati ai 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 ai, ai, utaniua na hii chakula. Punguza kidogo. Anaenda anachukua ile sufuria ilikuwa inapika hiyo chakula kitchen. Anakuja nayo hadi kitchen na serving spoon. Kwanza akikuangalia, anapiga tatu kubwa kubwa alafu anakuuliza hiyo iko sawa? Kama wewe ni mgeni unakasirikanga unamwambia ai, hapa nitakunywa tu supu. Thank you so much, Sammy Kioko. That was my time. God bless you.